Kidogo ngali nayo.
Tafsiri ya mistari hii kwenye wimbo wako ni nini?
Ili uweze kupanda mlima Kilimanjaro maana yake unatakiwa uwe kidogo karibu na Kilimanjaro. Sasa ukiwa chini tena hapo unataka kupanda mlima Kilimanjaro unakuwa ni ngumu. Sidhani kama ni kitu chenye maana yoyote, lakini kwangu mimi kwenye ubunifu wa muziki nilichagua kuweka hayo maneno. Lakini ukiyachanganua vizuri anaweza kukufundisha pia kwenye maisha. Kwamba sometimes ukitaka kufanya kitu kwenye ubora lazima ukisogelee. Ukikalia mbali unaweza usikifikie kwenye hayo malengo.
Sawa. Mbosso ni mtu ambaye unaandika sana ngoma za mapenzi na unaweka reality hata kwenye ngoma yako ya picha yake. Wahi kumwaga chozi kwenye video wakati tunashoot. Nataka nifahamu kuhusu historia yako ya mapenzi japokuwa kwa uchache. Kuna kitu gani kikubwa ambacho kinakuumiza kiasi kwamba hujawahi kukata tamaa kwenye kuandishi wa ngoma za mapenzi?
Maumivu ya mapenzi au furaha ya mapenzi huwa haziishi. Yaani kitu mapenzi iwe furaha iwe huzuni ni maisha ya milele. Yaani huwezi kusema kwamba sasa nikita huzuni na achana na mapenzi, ni kaka ukaingia.
Haiwezekani.
Yaani ni issue ya milele, ni marathon, unaikimbia milele. Kwa hiyo tunaishi kwenye huu ulimwengu na tumechagua kudumbukia humo kaka, acha tufurahia na acha tuumie.
Unaumia sana
Yeah, sometimes.
sometimes. Room number 1, room number 3, room number 4. Inaonyesha kuna historia fulani ya maisha ambayo unapitia. Kuanzia pale ambapo ulianza huku nyuma, nafikiri utakumbuka kwa jina lilipotokea. Unajifunza nini kutokana na maisha yako ya nyuma hadi hapa ulipo? Umepita Wasafi, umepita ya moto. Kuna kitu gani kikubwa Mbosso ambacho amepata kichwani mwake na kujifunza kwenye maisha?
Kila kitu kitapita. Hiko ni kitu kikubwa nimejifunza kwenye maisha. Kila kitu kitapita.
Hakuna ambacho kinabaki milele.
Hakuna kitu ambacho kinabaki milele. Mimi naye tunafanya interview hapa itapita interview, nitaondoka. Huko ninapoenda pia nitaondoka. Yaani hakuna sehemu ambapo utabaki milele, hakuna kitu ambacho utafanya milele. Kila kitu kitapita. Ndio maana tumeandikiwa tuna hata hapa duniani pia
Mbosso unaumizwa na maneno ya Baba Levo kwamba ngoma ya Power ameandika Diamond Platnumz.
siumizwi.
Lakini umeongea kwenye flavor kwamba siku Diamond
Siumizwi kwa sababu sikaongea Baba Levo bwana. Angeongea Diamond ningetafuta njia ya kujibu. Lakini kama kaongea Diamond na kaongea Baba Levo haiwezi kuniumiza. Baba Levo nishamzoea ni
Kwani kuna ukweli kwamba Diamond ameandika Power?
Ningelijibu kama Diamond angesema ameandika Power kwa 50%.
Wanasema Baba Levo yuko karibu na Diamond, kwa anajua nini?
Hata kwenye interview umenisikia ndani nilichosema. Nimesema ikitokea Diamond atasema kwamba mimi nimeandika wimbo wa Mbosso Power kwa 50%, nitajibu. Ila kwa sababu kaongea Baba Levo siwezi kujibu kwa sababu hapo kuna njia mbili. Nikikosea kujibu nitamvunjia heshima Diamond. Nikipatia nitamheshimisha. Kwa hiyo nipo kwenye namna ambayo sitaki kukosea na wala sitaki ikae kwenye njia mbaya.
Sawa, tumalize na maswali haya mawili. Nataka uniambie unafikiria nini itakapokuja hivi interview kwa tumalize. WCB Wasafi. Kichwani kinakuja nini?
WCB Wasafi.
Kichwani kinakuja nini? Tunaposikia WCB Wasafi haraka haraka unawaza nini?
Ni Wasafi. Kwa nini?
Wasafi uongo?
Ambao kwenye maisha yangu mimi nakumbuka ni room number 2.
Okay. Sawa, ya Moto Bendi.
Room number 1 na
Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zuchu.
Zuchu ni msanii wa Wasafi.
Zangu shukrani sana.
Asante sana.
Ubarikiwe.